Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, bwana, karibu tena ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zao unabofya alama cha kengele, unakuwa muungana na sisi kiroho safi kabisa. Taarifa kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na kiungo machachari wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Bernard Morrison, ambapo kwa siku ya jana aliweza kuzua taharuki katika uwanja wa Taifa ambapo kulikuwa na nusu fainali ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans. Kumbuka ilikuwa ni mechi ya watani wa jadi, pia kusema unaweza kusema Kariakoo Derby hiyo, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa Simba kuweza kuibuka kidedea na ushindi mnono wa mabao 4-1. Taarifa kamili zinaeleza kwamba kiungo mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison kwa siku ya jana aliweza kutumia dakika 64 ndani ya uwanja wa Taifa huku akidhibitiwa na mabeki wa safu ya Simba iliyokuwa ikiongozwa na Pascal Wawa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya nusu fainali. Baada ya Morrison kutolewa, aligoma kukaa benchi na wachezaji wenzake, jambo ambalo liliweza kuzua taharuki. Licha ya kurudishwa na mwamuzi wa nje, hakutaka kufanya hivyo zaidi ya kuongeza mwendo kuelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Nafasi ya Morrison iliweza kuchukuliwa na Patrick Sibomana PS mashine ya kazi, ambaye aliweza kuongeza kasi ya mashambulizi kwa Simba na kubadilisha upepo kwa kiasi chake baada ya kuingia uwanjani. Yanga ilitinga hatua ya nusu fainali kwa ushindi wa mabao 2-1 mbele ya Kagera Sugar, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Taifa. Kufungwa jana mbele ya Simba kumeyeyusha matumaini ya timu hiyo kushiriki katika michuano ya kimataifa, hivyo wana kazi ya kujipanga msimu ujao. Hapa nazungumzia ule msimu 2020 2021. Mchezo wa jana Simba iliweza kuibuka kidedea na mabao 4-1 na kuweza kujipatia tiketi ya kusonga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho ambapo watacheza na Namungo FC ya Lindi. Kumbuka magoli ya Simba yalifungwa na Fraga Clatous Chama, goli la tatu lilifungwa na Luis Miquissone, huku mchezaji Mzamiru Yassin akaweza kugongea msumari wa mwisho katika jeneza la klabu ya Young Africans. Lakini goli la Yanga liliweza kufungwa au kuwekwa kimiani na mchezaji Feisal Fei Toto na kufanya ubao wa matangazo kusoma 4-1. Fainali inatarajiwa kuchezwa uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga, ambapo bingwa msimu uliopita alipatikana uwanja wa Ilulu ambaye alikuwa ni Azam FC. Kumbuka Azam FC iliweza kutolewa na Simba hatua ya nusu fainali kwa kuweza kuchabangwa mabao 2-0, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Taifa. Lakini sasa Simba wameweza kufuzu rasmi katika hatua hiyo ya fainali na ataweza kukutana na Namungo FC ambao aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Sahara All Stars, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo inahusiana na kiungo wa Yanga Bernard Morrison? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Pia nikukumbushe tu unaweza kulike pamoja na kushare stories zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.